Mpongeze sana Mheshimiwa Rais pale aliposema ana nia ya kukutana na vyama vya siasa na wadau wa siasa, akafanya kazi hiyo vizuri sana, akakutana nasi Dodoma, na hatimaye kikaundwa kikosi kazi ambacho kinafanya mchakato mzima kuangalia mustakabali wa kisiasa Tanzania na tunakwendaje mbele ya safari. Nasema ni hatua muhimu sana. Kwa wenzetu huko vyama vingine huwa hawakutani watu, wanapambana. Sisi tunakutana, tunajadiliana mambo yetu na tunataka mambo yetu yaende kwa salama na amani. Nasema nalo nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru Watanzania, lakini vile vile kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuchukua hatua hiyo ambayo ni muhimu sana, ili angalau wananchi yale mambo yanawakera yaweze kupata utatuzi na tuendelee katika taifa letu. Madhumuni ya shughuli yetu hii ya leo, kama alivyotangulia katibu mkuu wangu wa chama, ni kwamba tunataka kuwajulisha hadharani wananchi kwamba chama cha ADC ndani ya katiba yetu tumetamka wazi kabisa tutashiriki katika chaguzi zote zitakazofanyika katika nchi, ili mradi apatikane mgombea, ili mradi tuwe na uwezo wa kufinance hizo chaguzi. Na kama mnashuhudia au ninyi mashahidi, mimi mwenyewe binafsi nimeshagombea mara mbili urais wa Zanzibar. Wenzetu wengine waligombea, sisi tukagombea. Na tuligombea kwa sababu hakuna njia nyingine ya mkato ya kupata nafasi ya kuongoza kama hupiti kwenye uchaguzi. Whether uchaguzi huo utakuwa mzuri au mbaya, hizo ni determination baada ya kuingia kwenye uchaguzi kwenyewe. Uweze ukakaa nje ukasema uchaguzi ni mbaya, kumbe hukushiriki. Wewe ingia, ona ngoma ilivyokwenda, kama haikwenda sawa sawa, lalamika kwamba jambo hili halikwenda sawa. Uweze kulalamikia jambo halikwenda sawa wakati hukushiriki. Lakini jengine ambalo linatuvuta sana sisi ni wasia wetu wa Baba wa Taifa. Baba wa Taifa alikuwa anasema hivi, ukiitwa itikia wito. Maimuna, nyanyuka kidogo. Said Kasim, huyu ndio mgombea wetu wa nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ADC. Tampa nafasi kidogo ajieleze mbele yenu mumsikie. Lakini kubwa kwangu mimi, naomba msifikiri kama sisi tunajenga CV. CV ilikuwa haifanyi kazi, sio CV.
Naam.
Sisi tunajenga uongozi.
Naam.
Mwalimu aliniambia hivi, kila wakati hakikisheni mnajenga taasisi na mnazilinda taasisi. Mnajenga taasisi na mnazilinda taasisi. Alifanya kazi kubwa sana kujenga taasisi. Mihimili hii unaiona ya bunge, jana bahati nzuri nilikuwa pale bungeni, nikapitia Hansard moja very interesting ya mwaka 1983 tulipounda kamati ya kuchunguza sakata la sukari. Mzee Shaba alikuwa mwenyekiti, Mama Kinda naye alikuwa mjumbe wa ile kamati. Nilicheka sana maana ukisoma ile Hansard utaona kumbe watu walikuwa wakifanya kazi wakati huo wa chama kimoja, na waziri akajiuzuru. Kwa hiyo kwa sababu gani imejengwa taasisi? Mwalimu anatoka chama cha Katano au cha CCM, ingeweza kabisa akalitumia lile bunge likafanye kazi. Hakufanya hata siku moja. Alihakikisha muhimili unatimiza majukumu yake. Na pengine hili ndio jambo la kumshauri spika mpya tunamtegemea. Moja katika kasoro iliyopo sasa hivi, wananchi wengi wanaona kama bunge limekosa meno kidogo. Lakini kulikuwa na mambo matatu yanakosekana. Baada ya kuingia kwenye mfumo wingi, kimoja alikuwa anakwenda pale kutetea maslahi ya chama zaidi kuliko maslahi ya nchi. Mpaka pale kidogo katika bunge la 9 amekuwa kiongozi wa upinzani, Ilionekana kidogo tofauti kwa sababu tulikuwa tunakuja na hoja nzito mpaka wenzetu wakafikiri kwamba hapa sasa lazima tusimamie. Na spika akajionyesha kabisa anataka kwa impartial kufanya kazi yake. Na hili ndio jambo la msingi sana. Spika lazima asimame kama spika. Adam Sapi alisimama kama spika kwenye bunge la chama kimoja. Msekwa alisimama kama bunge kama spika kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Na waomba maspika, namuomba mheshimiwa spika mtarajiwa, wewe ndio ukasimame kama spika, na mwingine yote atakaye kuchukuliwa spika asimame kama spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio chombo peke yake katika nchi kinachowajumuisha Watanzania wote.
Naam, bila kujali dini na vyama kabisa,
Hata jimbo langu la Wawi lenye watu 8,000 kuna mwakilishi wao. Hata jimbo lenye watu 300,000 kuna mwakilishi wao. Ndio bunge chombo kinachowaunganisha Watanzania wote. Hakijali dini yako, kabila yako, wapi, imradi wananchi wamekupa ridhaa, unakwenda pale. Rais anawakilishwa anawakilisha wananchi kwa sababu wamempigia kura wananchi wote.
wote.
Spika anapigiwa kura na wabunge waliochaguliwa na wananchi. Anatakiwa awe very very impartial. Angalie katiba, sheria, kanuni na maudhui ya mabunge katika Commonwealth. Ndio mambo manne tunayozingatia ndani ya bunge. Hatakiwi atoke hapo. Akitoka hapo basi utamuona tu anayumba. Kesho anapambana na huyu, kesho anapambana na huyu, kesho atapambana na huyu, kesho atapambana na watu.
Nakishukuru chama changu. Nakishukuru chama changu kunipa nafasi hii ya kuniteua na kuniamini kwamba ninaweza kwenda kupambana katika kinyang'anyiro hiki cha kuweza kupata spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kikubwa ni kwamba ninaenda kuhakikisha kwamba bunge letu la sasa linaenda kuwa bunge letu la kisasa, vile vile bunge lenye kutenda haki kwa ajili ya kuweza kuleta maslahi ya taifa letu kwa ujumla. Nawashukuru sana na nakishukuru sana chama changu.